Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Naam, tunafahamu mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison wa NBC Premier League umetamatika na kikosi cha Simba kuweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1, tena ukiwa katika Simba ndio mwenyeji wa mchezo huo. Lakini kikubwa watu wanajiuliza kwa nini kiwango cha wachezaji ya Simba mara kinapungua mara kinapanda. Yaani si leo furaha kesho kilio. Ni nini ambacho kinasababisha hii hali? Sasa mashabiki wengi na wapenda michezo bado hawajajua ni kitu gani ambacho kinawaumiza Simba au ni kitu gani ambacho kinawasababisha wachezaji hadi wakose kuwa na morali baadhi ya mechi na baadhi ya mechi wawe na morali. Sasa leo nakuletea hii siri za ndani kabisa hadi kimewasababisha Simba au wachezaji wa Simba washindwe kujituma kwa asilimia 100 kama walivyojituma katika mechi ya Jwaneng Galaxy. Ni kitu gani ambacho Simba kiukweli kiuhalisia, hiki ninachokwambia wewe mwenyewe kipimie. Katika swala la management, kwenye swala la uongozi, kuna vitu vichache sana ambavyo wanafeli, yani wanamisi, tofauti na upande wa pili kwa wapinzani wao. Hiki Simba wana viongozi wenye weledi mkubwa, wana viongozi ambao wanaujua mpira, lakini kuna errors ndogo ndogo za kibinadamu ambazo zinatokea kwenye kikosi cha Simba ndio zinawaafekti wachezaji kisaikolojia. Yaani wale viongozi wa Simba au wale wanaosimamia wachezaji wa Simba ndio wana mapungufu madogo madogo yanayosababisha wachezaji wakose hali ya kujituma kwa asilimia 100. Naamini hukunielewa kwa nini nakwambia hivyo. Nasema hivyo wanasababisha wachezaji washindwe kujituma kwa asilimia kwa sababu kwenye uongozi wa Simba pale ndani pale kuna ahadi zinatolewa kwa wachezaji kama motivation kuelekea mechi husika. Lakini hizo motivation huwa hazitoki kama vile ambavyo zinatajwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, tunafahamu kwamba Mama Samia ananunua goli moja ni shilingi milioni 5. Ni namna gani ambao ni motivation kwa wachezaji wanavyofight ili kuweza kuwafurahisha wananchi, kuwafurahisha Watanzania na kuweza kumfurahisha mama na kuweza kujifurahisha wenyewe kwa kupata motivation ya kujiongezea mahitaji yao ya msingi tofauti tofauti. Lakini kwenye uongozi wa Simba pale, apart from ile ahadi ya mama kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy, uongozi wa Simba au management ya Simba au uwekezaji wa Simba umewaahidi wachezaji kwamba wakishinda mechi ya Jwaneng Galaxy, haijalishi ni idadi gani ya magoli, sema wakipata alama 3 za kuivusha robo fainali watapewa milioni 500 kama motivation ya wachezaji kuelekea mechi hiyo, milioni 500. Na wachezaji walipambana kwa kujituma na kujitoa, waliweza kupata alama 3 muhimu na kuweza kuchukua ile motivation ya Mama Samia. Kama unavyomwona Mama Samia hacheleweshi, halembeshi. Milioni 25 za Mama Samia zimeweza kufika mezani haraka sana. Lakini ninachokwambia, zile hela ambazo waliahidiwa na mwekezaji au waliahidiwa na viongozi wa Simba wachezaji milioni 500, cha kushangaza viongozi wa wachezaji wamekabidhiwa milioni 100. Milioni 400 nzima bado hawajakabidhiwa. Ni nini ambacho kinafata kwenye mechi inayofuata? Jua mechi inayofuata Mama Samia haeki mzigo kwa sababu ni mechi ya ligi. Sasa wachezaji wataona hawa viongozi wanatuchezea akili zetu, wanatuona sisi watoto wadogo. Tumeshinda milioni 500 hatupegwi, tunapewa milioni 100. Manake kwamba mnawachezea wachezaji akili. Kama hauna uwezo wa kutoa milioni 500, kama uwezo unawezekana ukawa nao, sema hauna kwa muda huo hiyo hela. Usiweke ahadi kitu ambacho hauna, eka ahadi kitu ambacho kipo, una uhakika kwamba kikifanikiwa muda huo unawakabidhi. Na ndio maana Mama Samia mpira ukiisha tu anaenda kuwakabidhi kitita ambacho amewaahidi. Na hile ndio maana halisi ya motivation, ndio maana halisi ya kuwapa wachezaji moyo na kujituma kwa asilimia 100. Ona upande wa pili Young Africans, wachezaji wote wanajituma, lakini kwa sababu zile ahadi wanapewa zinatimizwa kwa wakati, na kama hawana ahadi wachezaji hawatoi ahadi kitu kama hawana. Hata wachezaji wanajua hii mechi hatuna ahadi, wachezaji wa viongozi wetu kweli hawana kitu, lakini natakiwa tuonyeshe kama sisi tuna kitu. Lakini unapotoa ahadi alafu unapeleka Kitu nusu, kitu robo. Ina maana kwamba bado wachezaji wanakuwa na vinyongo, hawajitumi kwa 100%, na ndio kitu ambacho kimewaangusha Simba kwenye mechi ya Tanzania Prison kwa sababu ya ahadi waliopewa shilingi milioni 500 kwenye mchezo wa Jwaneng Galaxy. Hawajatimiziwa, wamepewa milioni 100 tu, milioni 400 hadi leo bado hawajapewa. Kwa ile morale motivation ya wachezaji ilipungua kuelekea ule mchezo. Hata ile hamu ya kufosi kutaka goli imepungua kuelekea ule mchezo. Ni kwa sababu ya ahadi zisizotimika. Kwa hiyo hiki kitu mimi nakiongea, kila mtu anakipokea namna ambavyo anakipokea. Kama uongozi wa Simba unanisikia, basi wapunguze kutoa ahadi zisizokuwa na uhakika, ili wachezaji wajue tunafanya kazi, tunafanya kazi bila ahadi, kuliko unampa ahadi alafu humpi. Ina maana kwa sababu wale ni watu wazima, sio watoto. Utasema utampelekea pipi atasahau. Ni watu wazima na wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo unapowapa ahadi ambayo haikamiliki, unapunguzia hali ya kujituma, hatimaye ndo unapata matokeo mabovu. Hiki kitu viongozi wa Simba inatakiwa wajifunze, wabadilike. Wakibadilika hapo kutoa ahadi ambazo zisizokamilika, basi naamini maisha yataenda vizuri mno. I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Sina kunisikiliza na natakia usikivu mzuri.